Nafasi hii ya leo kuwaomba sana wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, tudumishe amani na usalama wa taifa letu. Tusidanganyike kuingia katika chokochoko ya aina yoyote au kuwa vyanzo vya uvunjifu wa amani na utulivu wa taifa letu. Kwetu sisi nafahamu tuna maafisa wetu kwenye ngazi ya kata na sehemu nyingine wanaendelea kutoa elimu kuhusu malezi ya mtoto, lakini wanaendelea kutoa elimu kuhusu upendo, mshikamano na ushirikiano katika ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa. Na uhalifu huu unaanza kutokana na malezi duni. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu katika ngazi ya familia, twende tukadumishe upendo, lakini twende tukatoe malezi sahihi kwa watoto wetu. Lakini kwenye ngazi ya familia pia kuna mume na kuna mke, ndipo baadaye kuna watoto hao. Twende tukadumishe upendo katika ndoa zetu, kwa sababu kama ndoa hizi zinafika mahali zinaparaganyika, ndipo pia tunakwenda kupata watoto wa mtaani, tunakwenda kupata wahalifu ambao wanafanya uhalifu si kwa mapenzi yao, lakini kutokana na hali halisi ambayo wanatokea, tuamini wanakutana nayo. Kwa hiyo tukadumishe upendo kwenye familia, twende tukadumishe malezi mema kwenye familia. Watoto wetu wadogo kipindi hiki wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kusombwa na maji, kuzama kwenye madimbwi wakiogelea, lakini wengine wamefariki kwa sababu ama ya uzembe wa wazazi, hata walimu, madereva wa shule kama ilivyotokea. Kwa hiyo twende tukawaangalia watoto wetu, ni wadogo sana, wanahitaji miongozo yetu, wanahitaji malezi yetu, na wao wanahitaji kuja siku moja wawe kama sista, wawe kama padri, wawe kama mimi. Lakini kwa sababu ya uzembe wetu, watoto wetu wanakwenda kupoteza maisha wakiogelea kwenye mabwawa, wakipita kwenye mito bila uangalizi na vitu vingine. Kwa hiyo twende pia tukalinde watoto wetu, wana haki ya kuishi, lakini ni wadogo sana kiasi kwamba uwezo wao wa kuamua, kufikiri na kuamua nini wafanye na wakati gani wafanye bado sio mzuri sana. Ndio maana wanaweza kuogelea hata kwenye dimbwi la mkusanyiko wa maji wakazama kwenye matope na kufa.